Ebana, ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends. Ebana, ili uwe mwanachama wa Dar_Live_Trends basi usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zako hizi hapa. Ebana, ni noma sana. TanashaDonna Oketch ameamua kumake headline tena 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 baada ya kile ambacho kinadaiwa kwamba TanashaDonna Oketch ameweza kufanya makaranje, ameweza kufanya vitu fulani hivi kwa mwanaume wake mpya. Bana, kusema za ukweli dunia hii ina mambo mengi sana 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 ambayo ukiyasikiliza kwa makini unaweza ukachoka na unaweza ukapata tabu sana, lakini pia usipokuwa makini vile vile binadamu ama walimwengu wanaweza wakakupoteza na ukashangaa kwamba wewe umekuwa mwanampotevu na umekuwa mwana fulani hivi ambaye si wa kuigwa katika jamii. Hivyo unachotakiwa ukifanya ni kuwa very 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 careful, kwa sababu ukisikiliza maneno ya watu mingi sana unaweza ukapotea. Ni kama vile kwamba miluzi mingi ndio ambayo huweza kupoteza mbwa. Kwa hiyo na binadamu naye huweza kupotezwa na maneno ya hapa na pale, kwa sababu kila mmoja huja na maneno yake na kila mmoja huja na komenti zake, lakini kila mmoja huja na kila kitu ambacho yeye anahisi kwamba kipo sawa, lakini at the end of the day kumbe kitu kile pale mtu amekuwa ameongea tu ili mradi yeye mwenyewe kujifurahisha. E bwana, mpaka nimeongea maneno hayo hapo, unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho kimemtokea TanashaDonna Oketch. Bwana, ni kitu kikubwa sana iki hapa, lakini kila ukubwa wa tatizo linatokana na uchambuzi wako we mwenyewe, lakini pia udogo wa tatizo linatokana na uchambuzi wako we mwenyewe. So TanashaDonna Oketch bwana amekuwa akishutumiwa kwamba yeye hapo ameweza kumloga mwanaume fulani hivi ambaye inaelekea yeye anampenda sana sana mwanaume huyo, lakini mwanaume huyo hapo ni kama hana time na yeye hapo. So watu wengi wakisema kwamba kwa sasa hivi mwanaume huyo hajaweza kufahamika kwamba ni yupi, lakini inasemekana kwamba TanashaDonna amemroga mwanaume huyo ili aweze kumpenda sana na asiweze kutokea kama yale ambayo yaliweza kutokea kwa Diamond Platnumz. E bwana, kwa sababu aliona kabisa mapenzi ambayo yalimtokea kwa Diamond Platnumz, yeye ni mtu ambaye alimpenda Diamond Platnumz, ni mtu ambaye alimkubali, ni mtu ambaye alikuwa ana kila sababu ya yeye kumpenda, lakini at the end of the day alifanywa kitu kibaya sana. So kwa hiyo mpaka sasa hivi anaona kabisa kila mwanaume inawezekana wakawa wale wale. So TanashaDonna Oketch amezidi kuwa muoga katika mapenzi, amezidi kuonekana kabisa hayupo sawa kabisa katika mapenzi, na akihofia kila mtu ambaye yeye yupo naye katika mahusiano. So kitu hiko hapo bana kimekuwa kibaya sana, kitu hiko hapo kimekuwa kikimuendesha sana TanashaDonna Oketch na kuonekana kabisa hana furaha, lakini watu wakienda viral kabisa wakisema kuna mwanaume ambaye amempata na wako wote katika relationship, na TanashaDonna anamwendea kwa waganga kinoma noma ili mradi tu au upendo wake uweze kutulia. E bana, mimi bana sitaki kusema sana kwa sababu hayo ni ya wanazengo, hayo si ya kwangu Dar_Live_Trends, wala si ya nani, bali tu ni ya walimwengu hao wanaosema kwamba wameona TanashaDonna akimwendea kwa mganga mme wake mpya huyu hapa au mtu wake mpya huyu hapa ambaye yuko naye kwa sasa hivi, na hayo yote anayafanya si kwa ubaya wala si kwa sababu eti ya kutaka kumdhuru, bali tu ni kwa sababu ya upendo, kwa sababu TanashaDonna yeye anajiona kabisa yeye ana upendo wa dhati kabisa, lakini amekuwa na tatizo, amekuwa na kasumba kwamba akitaka kuweka mahusiano na mtu basi mtu huyo hushindwa kumgea ushirikiano, mtu huyo hushindwa kumpa zile motivation za kuweza kuwa naye katika mahusiano. Basi kitu hiko hapo TanashaDonna Oketch ameonekana kukerwa nacho na ameonekana kabisa yeye kimekuwa kibaya sana kwake, hivyo ni ngumu sana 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 kuelewa ama ni ngumu sana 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 kuweza kuamini mwanaume kwa sasa hivi. Hivyo ameamua ku move on na kuona kabisa bana, liwalo na liwe, mimi wacha tu niendeleze harakati zangu kama zile ambazo nilivyokuwa nazifanya. E bana, kitu hiki hapa kimekuwa kikubwa sana, kitu hiki hapa kimekuwa konki fire kwa sababu all the time tumejua kabisa TanashaDonna Oketch amekuwa akisumbuliwa sana na mapenzi na amekuwa amesumbuliwa sana na mapenzi kwa sababu way back hatujawahi kumsikia TanashaDonna Oketch akideti na mwanaume yoyote yule zaidi ya Diamond Platnumz. Na kama alideti naye basi mtu huyo hapo hajawahi hata kumgea ujauzito. Kwa hiyo demo TanashaDonna Oketch amekuwa fresh kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndio mtu wa kwanza ambaye ameweza kumzalisha TanashaDonna Oketch. Lakini wanawake wengine kama akina Hamisa amewakuta tayari wameshazaa, watu kama akina Zari the Boss Lady amewakuta tayari wameshazaa. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch ni mwanamke pekee ambaye amemkuta yeye hajazaa na mwanaume yoyote, bali yeye ndo wa kwanza kuzaa naye. Lakini hapo hapo pia ndio mtu ambaye kwenye mahusiano hajaweza kukaa naye muda mrefu kabisa. Tumeona ni muda mfupi tu, lakini mahusiano yao yale yaliweza kuparanjuka. E bana, mambo haya hapa yameweza kuleta vitu vingi sana, vitu vikubwa sana, na kila mmoja kumuona Diamond Platnumz kama ni mshamba fulani hivi katika mahusiano, kwa sababu yeye ni mwanaume na gentleman lazima uweze kulinda feelings zako na lazima uweze kutulia, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa kama vile limbukeni wa wanawake na kushindwa kutulia na kila mwanamke. Sasa kama umeweza kutulia na Hamisa Mobetto, umeshindwa kutulia na Zari the Boss Lady, umeshindwa kutulia na TanashaDonna Oketch, unataka kutulia na nani? Hayo ndo maswali ya mashabiki wa Diamond Platnumz ambao wanajiuliza, lakini mashabiki wa timu zote kuanzia Wema, kuanzia Hamisa, kuanzia Zari the Boss Lady mpaka TanashaDonna Oketch wanajiuliza, Diamond Platnumz, Diamond Simba, unataka mwanamke wa aina gani? Kwa sababu wewe kila mwanamke kwako ni tatizo, kila mwanamke kwako wewe ana matatizo. Je, wewe unataka mwanamke aina gani? Unataka mwanamke malaika au unataka mwanamke wa aina gani? Kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana na watu wakiongea sana kuhusiana na kitendo cha Diamond Platnumz kutokuwa na shukrani kwa kila mwanamke ambaye anampata. Lakini unaambiwa chagua chagua mingi utakuja kuokota koroma. Kwa hiyo watu wengi wanasubiria sana huyo mwanamke ambaye atakuja kumwoa Diamond Platnumz. Watu wengi wakiwa wanasubiria, watu wengi wakiwa na shauku ya kutaka kujua ni nani huyo ambaye atakubali kutua katika ya mikono ya Diamond Platnumz. Basi kila mmoja akiwa anasubiria, lakini bwana TanashaDonna Oketch mapenzi yamemfanya hivyo alivyomfanya, na ndio maana watu wengi wakisema kwamba anamroga mpenzi wake mpya ili mradi tu waweze kuelewana na asiweze kuachana, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa na mapenzi ya dhati kabisa. Mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo nilokusanukia? Basi unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.